Karibu tena Ushuani Media, na hii ni media pekee ambayo inakuletea matukio ambayo yana trend sana ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Lakini leo naenda kuwaletea tukio ambalo limetokea ndani ya mkoa wa Rukwa, nazungumzia wilaya Sumbawanga, katikati ya mji pale, nazungumzia Sabasaba Mandela, usio bana. E bana, kipikipiki cha Ushuani Media kilikuwa kina raundi maeneo yale pale, na kikaona tukio ambalo kikaona ni lazima Watanzania pia wafahamu kwamba kuna tukio ambalo linatokea, lakini sisi hatufahamu kama Watanzania, au sio bana? Sasa Ushuani Media limetazama na jicho yake ikaona lazima tupate kitu hapa. Na hii ni baada ya kuona mmoja kati ya madereva bodaboda, madereva wa pikipiki ambaye amejitolea kwa ajili ya kuongoza magari katikati ya barabara ambayo ni barabara kubwa ambayo inaelekea Katavi Mpanda. Yeye kazi yake anaongoza gari, anaongoza pia watembea kwa miguu ambao wanavuka katika kivuko ambacho kipo karibu kabisa na soko la mazao la Sabasaba pale Mandela. Sasa Ushuani Media ilipiga story na dereva huyo wa pikipiki ambaye pia alizungumzia vile ambavyo amejitolea na ni kwa nini amefanya hivyo. Nataka sasa umsikie kidogo kile ambacho amekisema katika barabara hiyo, barabara kuu ya kuelekea Katavi pale Mandela Sabasaba.
Mi kwa jina la kuzaliwa naitwa Malume Weston John Mwangela, na kazi yangu ni kama hivi ya kujiajiri, ni bodaboda, lakini hususani najisikia amani sana kwenye moyo wangu napofanya hii shughuli, japokuwa naingilia kitengo cha watu wengine, lakini pamoja na yote najisikia amani zaidi kwa sababu nipo kwa ajili ya jamii, na jamii ndio kama hivi tunavyoonekana, watu wanapita. Kuna baadhi ya watembea kwa miguu hawajui maana ya zebra, na baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto pia hawajui maana ya zebra. Na pamoja na hayo yote, kuna udereva aina mbili, kuna udereva wa shule, kuna udereva wa vichakani.
Ndio.
Umeona kama hivi jamii inanisubiri na nisubiria, najisikia vibaya hata ninavyohojiwa hivi, jamii inanisubiria mimi. Umeona?
Sasa naam.
Samahani kidogo.
Bwana, kama unavyoona yuko bize kidogo, anasimamisha gari, watu wanapita, gari pia ataziruhusu zitapita. Kwa ni vitu ambavyo kidogo vinaleta furaha. Na hili jambo huwa linahusiana gani na kitengo chako cha bodaboda au ni wewe tu umejitoa?
Kiufupi na section yetu ya bodaboda, lakini binafsi najisikia amani zaidi ninapoona kabisa jamii inataka kuangamia au inaangamia kwa masuala madogo kama haya niliona uwezo nayo ya kuyadhibiti. Kwa hiyo tuko jamii kama watu wawili, watumiaji wa hii issue au wahusika wa hii issue. Unaona, achilia mbali kitengo cha nani cha wahusika wa boda nani hao jeshi la polisi.
Wanajua lolote jeshi la polisi kwa kitu ambacho mnakifanya nyie huko mtaani?
Ya jeshi la polisi kwa ujumla tunashukuru, tuko pamoja nao na wao wanalitambua hili, na pia tunashukuru sana kwa sababu wanatulea kwa ujumla, na baadhi ya mavazi haya nilionayo yanatoka kwenye kambi yao au kwenye section yao.
Safi sana. Mimi nikutakie bwana kazi njema, hongera sana.
Sawa, nikushukuru daima, lakini pia nikukaribisha katika matumizi ya zebra. Na pia naomba tu kwa umma, hususani madereva wenzangu, tujaribu kuheshimu matumizi ya zebra, hususani vyombo vya moto, hasa hasa kwa watu wawili, watembea bodaboda au waendesha bodaboda na waendesha bajaji, wajue umuhimu wa zebra.
Asante sana.
Zebra, kuna wanaojua matumizi ya zebra na wasiojua. Wewe unayejua msaidie yule asiyejua, na yule anayejua msaidie yule asiyejua. Umenielewa vizuri kiongozi? Kwa hiyo nikushukuru daima kwa hilo. Karibuni sana.
Kwa kuna chochote unapata?
Hapana, labda wewe utakapojisikia kwamba huyu kwa jina la mwisho ambalo nilishindwa kukutambulisha, naitwa Mwendo wa Basi, ndio jina maarufu hapa mjini Sumbawanga.
Hongera sana.
Umeona? Nakushukuru daima, karibu sana.
Aisa, endelea na kazi bwana, hongera.
Nakushukuru sana, asante kwa hilo.
Asante sana. Eh bana, mtazamaji wa Ushuani Media, kama tulivyopiga story na mjomba wetu hapa, lakini pia nataka nipate raia angalau watatu wawili ambao wamevuka katika eneo hili hapa, pia waniambie kwamba huyu jamaa kitu ambacho anakifanya kwa kujitolea, je, wao wanasemaje?
Mimi naitwa John Chalambo, natokea Sabasaba, muuza matunda maarufu.
Tumeona ndugu yetu ambaye anajishughulisha na kazi ya bodaboda leo yuko hapa kuongoza magari ambayo yanapita na kuruhusu watu wapite. Hii wewe kama mtumiaji wa zebra ya Sabasaba unaliongeleaje upande wako?
Yani kwa kweli mimi naliongelea ndugu mtangazaji, mimi naona huyu jamaa jambo analolifanya jambo la msingi. Kwa sababu wengi wa bodaboda magari yanapita kwa kasi sana, hajui maana ya zebra. Kwa hiyo bwana anachokifanya mimi naona nampongeza, anafanya jambo zuri, jambo la msingi kabisa. Kwa hiyo mimi yani nimefurahi na nimependa kabisa yani, ndugu mtangazaji.
Amefanya vizuri,
Kwa tu unamwambia nini mpaka sasa hivi sasa aendelee au?
aendelee kuwavusha watu.
Haya, asante dada.
Bana, mimi kwa jina naitwa Stopa Pesa Mbili. Ni kweli
Sasa wewe ni mtumiaji wa zebra hii hapa na huyu jamaa kajitolea kuvusha watu hapa, unamzungumziaje kwa ufupi?
Misha, kwanza ningemshukuru sana kwa sababu ukiangalia kuna watoto kutoka Izia, sekondari ya Izia hapo wanakuja kuvuka mida ya saa 2 au saa 3, saa 4. Lakini serikali hii ingetusaidia tena, kuna kivuko kimoja kiko pale Sumbawanga yenyeji, shule ya Momoka, kwamba serikali ingefanya hivi tungepata tena maaskari kama hawa matrafiki wangeenda pale kivuko cha Momoka watusaidie, kwa sababu pale ukiangalia kuna matukio makubwa kuliko hapa. Je, kama amejitolea hivyo serikali kwa namna mbili tatu, basi tumpe support ndugu yetu, wao hata watatu, serikali watambua watu kama watu, kwa sababu watakuwa wamesaidia maisha ya serikali, kwa sababu kama ameamua kuacha kazi zake na shughuli zake kuja kuangalia maisha ya watu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi, ndugu mtangazaji, si umeona kuna wanafunzi wa sekondari Sumbawanga wanavuka pale, sio zebra pale, lakini wanafunzi nataka waje wapita hapa, na ndugu yetu amejitolea. Tungepata watatu kwa namna hii kwenye serikali ya Mama Samia ingetusaidia vizuri. Mimi swala la msingi tu ningeomba serikali ya Jamhuri ya Muungano Mama Samia hapa tungepata hata watu watano, kwa sababu ukiangalia tuna vivuko kuanzia Kizitwe, Sumbawanga asilia na hapa Sabasaba. Na ukiangalia we mwenyewe ndugu mtangazaji umeangalia, kwa sababu hapo unapopaona wanafunzi ni wengi, lakini kuna wengine wanakatiza kule. Lakini sasa ukiangalia madereva na madereva wetu hawa, aiza bajaji wa Sumbawanga hawajui sheria, kwa sababu sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiangalia pale kwenye benki NMB pale tuna zile taa ambazo tunazo, hawa bajaji hawajui. Bajaji akiangalia gari imesimama mbele ndo anaweza kasimama, lakini zile taa zinazompiga vile hajui.
Huyu brother tumwache sisi aendelee kufanya kazi. Kama unavyoona watu wanavuka na sio kwa utaratibu mbovu. Yeye anazingatia utaratibu wa kuvuka kivuko. Mimi naitwa DJ Mwasa kutoka Ushuani Media. Mimi niwatakie utazamaji mwema watu wote ambao wanatazama. Endelea kusubscribe channel yetu ya Ushuani Media kupitia YouTube, kupitia TikTok, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram na tufollow Ushuani Media. Matukio yote ya Sumbawanga utakuwa unayaona. Mimi niwatakie utazamaji mwema, bye bye.